Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, niwakaribishe kwa kipindi kizuri cha pekee, kipindi chetu ambacho kinasema ya kwamba Timanzi ya Amana. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi nyingine uliyotupatia. Tunaomba ujihudhurishe pamoja nasi uwepo wako katika kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Wapendwa, leo tuna somo zuri sana, somo lenye changamoto katika maisha yetu ya Ukristo na katika maisha ya kuweza kumtegemea Mungu. Iko changamoto ambayo ilitoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, na changamoto hii ni changamoto ambayo iliweza kutokea kwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mzee Ibrahim. Tunajua ya kwamba mzee wa imani, Mzee Ibrahim alipata changamoto katika maisha yake alipoishi na mke wake aliyempenda sana, lakini mpaka kufikia hatua za uzee hawakuweza kufanikiwa kupata mtoto. Changamoto kutoka kwa Mungu, hii ni changamoto kwa namna ya pekee ambayo unaipasa kuishinda. Ziko changamoto katika maisha, na changamoto nyingi wakati mwingine zinatokea, zinatushinda, zinatuangusha. Lakini kwa wale wanaomtegemea Mungu, siku zote za maisha yao huzishinda changamoto. Je, ni habari gani katika maisha yako ulipotokewa na changamoto, ikakushinda hiyo changamoto, ikakuangusha hiyo changamoto? Je, ulijisikiaje katika maisha yako? Wakati mwingine changamoto zinaweza zikatokea hata kama wewe ni kiongozi, hiyo changamoto ikakuangusha katika maisha. Unajisikia fadhaa, masikitiko, huzuni na maombolezo kwa namna ya pekee. Lakini katika siku ya leo, changamoto kutoka kwa Mungu kwa namna ya pekee, lazima tunapopambana na majaribu na hii changamoto katika Bwana, lazima tutaishinda katika jina la Bwana. Kwa hiyo Mzee Ibrahim, mzee wa imani, alipata changamoto kutoka kwa Mungu. Mungu alimtaka mzee wa imani Ibrahim amtoe kijana wake Isaka aweze kuwa sadaka ya kuteketezwa, mwana wa pekee tena wa uzeeni. Huyu mwana wa pekee wa uzeeni ambaye Mungu alimpatia mzee Ibrahim katika kipindi chake, alimpenda sana. Ibrahim alimpenda sana, na tunaona ya kwamba mkewe Sara naye alimpenda sana. Na unajua ya kwamba huyu Isaka alikuwa ni mtoto wa ahadi, na mtoto wa ahadi huyu ambaye Bwana alimpatia katika kipindi cha uzee ulikuwa ni mbaraka ambao umetokea mara moja katika uzee wao, na tamaduni na desturi za kina mama za kuenda katika ibada kila mwezi zilikuwa zimekwisha koma. Kwa maana hiyo Sara alikuwa ameshakata tamaa, hata mzee Ibrahim alikuwa ameshakata tamaa. Ikafikia hatua ya kwamba Sara anaamua kujaribiwa mpaka kumruhusu mumewe aingie kwa mfanyakazi wake ili aweze kulala naye, ili aweze kuleta uzao. Na ukiona ya kwamba katika maisha mwanamke anamruhusu mume wake kuingia kwa kijakazi na kulala naye, sio kitu cha kawaida, sio kitu ambacho kimezoeleka. Nyumba inapokuwa na mtoto, wanandoa wanajisikia furaha, wanajisikia amani tele. Kwa hiyo uzoefu wa Sara na Ibrahim haukuwa wa namna yake, na ndipo mzee Ibrahim anapoingia kwa Isaka, na Isaka anapoingia kwa mjakazi, na mjakazi anapoweza kuweza kupatiwa mtoto kwa namna ya pekee, ndipo tunapoona ya kwamba Ibrahim na Sara wanapopata mtoto yule wa kwanza ambaye hakuwa mtoto wa ahadi. Lakini saa inafika Mtoto wa ahadi anapatikana katika ile nyumba ambaye anaitwa ni Isaka. Bwana anamwambia mzee Ibrahim kumtoa kijana wake aweze kuwa sadaka ya kuteketezwa. Hili lilikuwa ni jaribu kubwa sana, changamoto kubwa sana. Kilikuwa ni kipimo cha pekee katika amana ambayo Bwana amewekeza kwa Ibrahim. Na tunaona timanzi inapimwa kwa familia ya mzee Ibrahim kuona utii wa Ibrahim, na timanzi ya amana inapopimwa, amana aliyopewa na Bwana, ndipo tunapoona ya kwamba imani ya mzee Ibrahim inaposimama imara katika Mungu wake ambaye alimtegemea. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba katika maisha yako timanzi ya amana inapopimwa katika biashara yako, katika kazi yako, katika mshahara unaopokea kila mwezi, katika mashamba yako, katika mifugo yako, je, hii timanzi ya amana inakuangusha au jaribu hili linakushinda au unalishinda amana ya vitu ulivyopewa na Bwana? Lakini mzee wa imani tunaona ya kwamba kwa upendo wa kumpenda Mungu wake alitekeleza jukumu na hii changamoto iliyokuja kwake kwa namna ya pekee. Hatimaye Bwana alimjalia Ibrahim akaishinda. Kwa hiyo Mungu anatimiza ahadi yake. Ikiwa Isaka angetolewa sadaka ya kuteketeza na mwingine na sadaka ya kuteketezwa, lakini akufanya hivyo. Na hivyo baba na mwana wakafuatana na watumishi wawili, baba na mwana pamoja na watumishi wawili, wakasafiri kwa muda wa siku tatu. Ukisoma kile kitabu cha Mama Ellen G. White, ukurasa ule, kitabu cha Wazee na Manabii, ukurasa 151, anaeleza baba na mwana na watumishi wawili wanaposafiri, walipokuwa akipanda njia ya mlima, mara Isaka akasema, baba, moto na kuni tunavyo. Je, mwana kondoo wa kuteketezwa yuko wapi baba? Mwana kondoo wa kuteketezwa, hiyo sadaka iko wapi? Swali hili lilikuwa ni swali la maumivu makubwa sana. Je, ingelikuwa ni wewe ambaye unajua ya kwamba kijana wako ndiye unayekwenda kumtoa sadaka ya kuteketezwa, na yeye kijana ajue ya kwamba ni sadaka ya kuteketezwa, mnaposafiri katika njia kwa muda wa siku sita, kwa muda wa siku tatu, unasafiri, halafu tena kijana au mwana wako anakuuliza, baba, moto tunao, kuni tunazo, mwana kondoo wa kuteketezwa yuko wapi baba? Je, ungelitoa majibu ya namna gani? Hili swali lilikuwa la namna hiyo. Ibrahim akajibu, Mungu atajipatia. Hii ilikuwa hekima ya namna ya pekee ya mbingu ambayo aliijaza kwa mzee wa imani, mzee Ibrahim, kusema ya kwamba Bwana atajipatia. Jambo hili lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida, si hekima ya kibinadamu, bali ulikuwa ni hekima ya Mungu ndani ya mzee wa imani kuweza kutoa majibu yanayomhakikishia kijana wake hakika sadaka ya kuteketezwa ipo, amana ya Bwana ipo. Timanzi ya amana inapopimwa haina mashaka kwa watu wanaomtegemea Bwana, watu wanaomtumania Bwana, watu wanaompa Bwana mali kwa ajili ya kazi yake, wanahakikishiwa ushindi katika jina la Bwana. Kwa hiyo huyu Isaka anapewa jibu na baba yake kwamba Bwana atajipatia hiyo sadaka ya kuteketezwa. Tena anamalizia na neno mwanangu. Kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza, kwa kusoma sura nzima utapata kisa hiki ambacho kinaonyesha changamoto kutoka kwa Mungu kuja kwa mzee wa imani, kuja kwa mzee Ibrahim. Changamoto ambayo inapima maisha ya Ibrahim. Timanzi ya amana inapima katika familia ya mzee Ibrahim. Timanzi ya amana inapopima, je, inamwangusha Ibrahim au Ibrahim anaishinda timanzi ya amana na changamoto aliyopewa. Hatimaye Ibrahim akatenda sawa sana Bwana alivyomwezesha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni imani isiyo ya kawaida ya mzee Ibrahim. Alikuwa akiionyesha kwa Mungu, na tunaona ya kwamba imani hii aliikuza juu ya mlima Moria. Ibrahim na Isaka wanatayarisha madhabahu. Fikiria Ibrahim anapoitoa habari, ni mshtuko ulioje! Ilikuwa ni hofu na mshangao kwamba Isaka alifahamu hatima yake, lakini hakutoa upinzani wowote. Kijana Isaka hakutoa upinzani wowote kwa baba yake. Timanzi ya amana inapopimwa, kijana Isaka hatoi upinzani kwa baba yake. Isaka hatoi upinzani kwa Mungu wake. Lakini leo watu wengi tunapobarikiwa katika mapato yetu ya shughuli za mikono yetu, tunatoa upinzani, haturudishi zaka na sadaka kwa ukamilifu. Usiporudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu, unatoa upinzani kwa Mungu wako. Isaka akutoa upinzani kwa Mungu wake, wala Ibrahim akutoa upinzani kwa Mungu wake. Alikuwa na sababu nyingi za kujitetea huyu mzee wa imani. Akamwambia Bwana ya kwamba mbona mtoto wenyewe huu ni wa uzeeni umenipa, tena ndio mtoto unayemhitaji. Ungekuwa na sababu nyingi za kuweza kumzuia Isaka ili asiweze kutolewa. Lakini mzee wa imani anaonyesha ya kwamba katika maisha yake anajua ya kwamba amana ya Isaka, hii amana imetoka kwa Bwana, na Bwana anapopima kwa timanzi ya amana aliyopewa, Isaka pamoja na baba yake wanakubaliana na Mungu kuweza kuitii sauti ya Mungu bila kufanya upinzani wowote. Unapobarikiwa katika mashamba, katika mifugo, katika biashara, katika mshahara wako, usifanye upinzani na Mungu wako kutomrudishia zaka na sadaka kwa ukamilifu. Leta kama Bwana alivyokubariki kwa namna ya pekee. Kwa hiyo Isaka alifundishwa tangu utotoni katika utiifu wa kumtumainia Mungu ulio tayari na kusudi la Mungu lilipofunguliwa mbele yake. Kwa hiyo kusudi la Mungu lilifunuliwa kwa Isaka, na lilipofunuliwa kwa Isaka, Isaka akawa mtii. Kumbe katika maisha haya, wewe unanisikiliza na kunitazama, ni vizuri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Watoto wafundishwe tangu angali wadogo habari ya kumtii Mungu wa mbinguni, wajue ya kwamba amana walizonazo zinatakiwa zimtii Mungu, mali walizonazo zimtii Mungu, biashara walizonazo zimtii Mungu, mashamba walionayo yamtii Mungu, mifugo walionayo zimtii Mungu, mshahara wanaopokea umtii Mungu wa mbinguni. Isaka akafundishwa utii akiwa bado mdogo. Unajua, katika nchi ile ya Korea ni nchi ambayo inaonekana ya kwamba wanafanya vizuri sana katika swala la matoleo ya zaka na sadaka. Utafiti mdogo unaonyesha ya kwamba wale wa Korea wanawafundisha watoto wadogo habari ya kumheshimu Mungu katika zaka na sadaka. Wanafundishwa habari ya utii, habari ya vitu vyote kuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wale watoto kadri wanavyozidi kukua, inaonyesha ya kwamba wanatembea na hiyo elimu ambayo imepandikizwa ndani ya mioyo yao, elimu ya uwakili, elimu ya kumheshimu Mungu, elimu ya kumtii Mungu katika zaka na sadaka. Kwa hiyo wanapokuwa wafanyabiashara wakubwa, wanapokuwa wakulima wakubwa, wanapokuwa wafugaji wakubwa, wanapokuwa wafanyakazi wakubwa, hivyo hawakosei, wanamtii Mungu kumrudishia zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hivyo katika nchi hiyo ya Korea imeonekana ya kwamba inafanya vizuri kwenye urudishaji wa zaka na sadaka kwa mpango kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Isaka alifundishwa tangu utotoni habari ya kumtii Mungu wa mbinguni.
Wewe mzazi, wewe mlezi unanisikiliza, fundisha watoto wako habari ya kujua ya kwamba mali zote ni za Bwana. Wamheshimu Mungu katika miili yao, wamheshimu Mungu katika mali anazowapatia. Mambo yatakwenda sawa sawa. Hata wakina Shadrach, Meshach na Abednego walimheshimu Mungu kwa sababu tangu utoto walifundishwa habari ya kumtii Mungu wa mbinguni. Wakina Daniel nao tangu watoto, wakina Musa tangu watoto. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wazazi, ni jukumu letu sisi walezi kuwafundisha watoto wakiwa wadogo ili wamheshimu Mungu na kumtii Mungu katika vyote anavyotupatia. Watanzania au Waswahili wanasema msamiati mmoja ya kwamba samaki mkunje angali mbichi, kwa sababu ukianza akiwa mdogo bado akili yake unaweza ukaipanda ukapandikiza mambo mengi mazuri ambayo yanaweza akawa mbaraka kwa huyu mtoto, na hatimaye atatembea sawasawa na kile ambacho umempandia bado mapema. Kama utapanda ukiwa umechelewa, basi Ibilisi anaweza akapanda mbegu ambazo zitakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo Isaka, kwa kuwa alifundishwa tangu akiwa mdogo, aliweza kufanya sawasawa na Bwana alivyotaka. Isaka alikubali kujisalimisha kwa Bwana, akajisalimisha. Alikuwa mshiriki katika imani ya Ibrahim na alihisi kwamba aliheshimiwa kwa kuitwa kuyatoa maisha yake kama dhabihu ya Bwana, kama dhabihu ya Mungu. Oh, huyu kijana Isaka atafuta kwa upole kupunguza huzuni ya baba yake. Anazuiaje amana iliyotoka kwa Bwana? Hawezi kuizuia. Huyu Isaka anajitoa. Leo Mungu hataki umtoe mtoto wako awe zaka, umtoe mtoto wako awe sadaka, bali anahitaji amana ya vitu alivyowekeza kwako uvilete katika hazina yake. Na hivi vitu tu vinatushinda. Changamoto hii na jaribu hili linatushinda, la kuleta changamoto na jaribu la kuleta fedha ghalani mwa Bwana na kuleta vitu ghalani mwa Bwana vinatushinda. Je, tungeliambiwa habari ya kuleta mtoto kama Ibrahim alivyoambiwa, je, ungeliweza? Kama changamoto ya fedha tu za mshahara na biashara zinafanya moyo wako kuwa mgumu, unashindwa kuzileta kwa Bwana, je, ungeambiwa huyo mtoto uliye naye unayempenda sana umlete kwa Bwana na umtoe hawe sadaka ya kuteketezwa, je, tungeliweza? Hilo jaribu lingelikuwa ni gumu, jaribu zito, lingetushinda na tusingeliweza. Kwa nini sasa fedha na vitu hivi vituangushe kama changamoto, kama sehemu ya jaribu la kutomtii Mungu na kutomheshimu Mungu? Tunaanguka katika jaribu hilo na katika changamoto hiyo. Kwa nini tusimwambie Bwana atushindie? Bwana leo hahitaji mtoto wako kuwa sadaka ya kuteketezwa, bali anahitaji amana ya fedha alizokupatia kama dhamana, uzilete ghalani mwake kama zaka na sadaka, pamoja na vitu mbalimbali ulivyobarikiwa navyo uvilete ghalani mwa Bwana. Mungu akusaidie uishinde hiyo changamoto kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa ule wa 152, Isaka atafuta kwa upole kupunguza huzuni ya baba yake na kutia nguvu mikono yake milegevu kufunga kamba zinazomfunga kwenye madhabahu. Katika kumweka mwanawe Isaka juu ya madhabahu kama sadaka ya kuteketezwa, Ibrahim akimrudishia Mungu zawadi yake. Mungu ndiye aliyempa Ibrahim Isaka kama zawadi katika uzee wake, na ana haki kamili ya kudai zawadi hiyo. Mungu hawezi kukuomba ulete kitu ambacho hajakupa. Unajua ya kwamba Isaka ametoka kwa Bwana. Kwa hiyo Ibrahim anamrudishia Isaka alipotoka. Swali ni hili, je, unajua ya kwamba huo mshahara umetoka kwa nani? Je, unajua ya kwamba hayo mazao uliyovuna yanatoka kwa nani? Je, unajua ya kwamba hiyo mifugo ulionayo inatoka kwa nani? Je, unajua vitu vyote ulivyo navyo vimetoka kwa nani? Ukitambua hilo ya kwamba vyote vimetoka kwa Bwana, hauwezi kung'ang'ania vitu ambavyo si vya kwako. Mungu anapovihitaji vitu vyake virudi ghalani mwake na hatimaye vikafanye kazi ya utume. Using'ang'anie na kuzuia chochote kutoka visivyo vya kwako. Yuko mwenye navyo, na mwenye navyo anapovihitaji vitu vyake lazima ukubali kuvipeleka ghalani mwa Bwana. Hivyo Ibrahim alijua Isaka ametoka kwa nani. Kwa hiyo ni vizuri ujue vitu vinatoka kwa nani, na ukishalielewa hilo kwamba ulivyo navyo vinatoka kwa nani, utakuwa na moyo wa hekima na moyo wa utii na moyo wa unyenyekevu na moyo wa heshima wa kuvipeleka mahali pake ambapo Bwana anavihitaji vikatumike kwa ajili ya utume wake. Kwa hiyo Ibrahimu akumzuia kijana wake Isaka, mwana wa pekee, sababu alijua alipotoka na Mungu ndiye anayemhitaji Isaka awe sadaka. Kwa hiyo Ibrahim akumzuia. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuomba utoe kitu ambacho akukupa, na anapokuita kwa ajili ya dhabihu anataka kile kitu ambacho kipo karibu na wewe sana na moyo wako, kitu ambacho unakipenda zaidi. Mungu akikubariki kwa mibaraka mikubwa atakudai mikubwa, akikubariki kwa mibaraka midogo atakudai midogo. Kwa hiyo hawezi kukubariki mibaraka midogo akakudai kikubwa, hawezi kukubariki kwa mibaraka mikubwa akakudai midogo. Kile atakachokubariki ndicho atakachokudai. Hiyo ndio tabia ya Mungu na desturi ya Mungu na kawaida ya Mungu na mazoea ya Mungu kwa namna ya pekee. Sasa maneno ya mwisho ya upendo yanasemwa. Oh, machozi ya mwisho yanamwagika, kumbatio la mwisho latolewa. Baba anainua kisu ili amchinje mwanawe. Mara ghafla mkono wake umesimama. Malaika wa Mungu anamuita mzee yule kutoka mbinguni, Ibrahim, Ibrahim. Anajibu haraka, mimi hapa. Na tena sauti inasikika, usimnyoshe kijana wako mkono, wala usimtende neno lolote, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Imani ya kweli inamtegemea Kristo kabisa itadhihirishwa kwa kutii matakwa yote ya Mungu. Tunachohitaji leo zaidi ya kitu kingine chochote ni imani kwa Mungu. Bila utii kwa Mungu mtu hawezi kuwa na imani ya kutoa kafara. Kwa hiyo ukiwa na utii kwa Mungu na imani hiyo itakuwezesha kutoa kafara na kuleta vitu vya Mungu madhabahuni pake. Bila shaka Ibrahim alitilia shaka ombi la Mungu lililoonekana kutokuwa na mantiki, ambalo lilikuwa kinyume cha ahadi ya mrithi. Lakini bila kujali jinsi ombi la Mungu lilivyokuwa la kutatanisha, Ibrahim alimtii Mungu. Mungu ndiye mpaji wetu wa vitu vyote. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Kumbe utii unalipa, kumheshimu Mungu kunalipa, kufanya kwa Mungu kunalipa, kuisikia sauti ya Mungu kunalipa. Bwana akaandaa njia mbadala, kondoo mume pale kichakani akamchukua, na huyo kondoo akawa sadaka ya kuteketezwa badala ya Isaka. Na yule kondoo ilikuwa inamaanisha ni Yesu Kristo ambaye atakufa katika msalaba wa Kalvari. Atakapomwaga damu yake yule kondoo na kuchinjwa, itakuonekana ya kwamba ndipo ishara inaonyesha Kristo alipochinjwa katika msalaba wa Kalvari kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Isaka akawa huru Bwana amejipatia mwana-kondoo wa kuteketezwa. Je, ingelikuwa ni wewe, ingelikuwa ni mimi, kama kijana wako ndiye unakwenda kumchinja, alafu unamwambia ya kwamba kijana, Bwana atajipatia mwana-kondoo kama Isaka alivyouliza, na mnafika katika mlima Moria, tena unamwambia wewe kijana ndiye kondoo wa kuteketezwa, ulale hapo. Na yule kijana akalala, kwa sababu hataki baba yake awe na huzuni, hataki kuleta upinzani kwa baba yake. Akalala kwa utii kabisa, na kisu kinashuka kwa mwana mpendwa aliyempenda, bila Isaka kumjibu hovyo baba yake, bila kutenda chochote. Ingelikuwa ni wewe na mimi, tungeonyesha upinzani kwa baba. Wakati mwingine vijana wa leo wangeanza kusema, wewe dingi, usiniletee za kuleta, nitakuzabua. Matusi mengi, majina tungewaita wazee wetu mabaya. Lakini Isaka hakuyatenda hayo. Isaka kufanya hivyo. Isaka hakutenda mabaya kwa baba yake, akanyenyekea. Lakini vijana wetu wa leo, sijui ingelikuwaje kama baba yako ndio angelikwambia wewe ndio mwanakondoo wa kuteketezwa uweze kuchinjwa. Ungejibu majibu ya hovyo yasiyofaa. Hata wakati mwingine ungempiga ngumi na mateke baba yako kwa kile ambacho Bwana alikuwa anahitaji kiweze kutekelezwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Huu ulikuwa ni uzoefu wa namna ya pekee kwa mzee Ibrahim. Baada ya utii, baada ya heshima kuonyeshwa bila kusitasita kumtoa kijana wake Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, Bwana alipoona utii wa mzee Ibrahim alimwahidi, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa katika mifugo, katika nyanja zote. Anasema ya kwamba mibaraka mikubwa, atabarikiwa kama mchanga wa baharini, kama nyota za mbinguni. Uzoefu wa namna ya pekee. Na hii uzoefu unaweza kuwa wa kwako, unaweza kuwa wa kwangu. Imani ya kweli inayomtegemea Kristo kikamilifu itadhihirishwa kwa utii wa matakwa ya Mungu, na yote yatawezekana. Imani ni kuamini bila kuweza kuwa na hofu na mashaka yoyote. Utegemezi kamili unalipa. Mungu atusaidie. Bwana akubariki na tuombe. Baba, asante. Bariki yule msikilizaji na mtazamaji, muwezeshe, mfanikishe katika yote, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.